Kanisa nakwambia, kama kweli unamtaka Yesu, kubali kubadilika. Maanisha kweli kweli. Yaani anza kuacha tabia ambazo hazifai. Na tutafika wakati hapa tabia zozote ambazo hazifai tunafukuza watu bila discussion. Toka. Kuna wakati tafika hapa, na kwa kweli nawaambieni, hatutaweza kusema kwamba tutaweza tukaenda watu ambao tujaze tu kanisa watu ambao hawaeleweki. Tutafika wakati tunafukuza watu, toka. Toka, humaanishi mafundisho yanapita ueleweke eleweki, ondoka. Nataka watu wanaomaanisha kumtafuta Mungu kweli kweli. Haleluya. Yes, kuna wakati afika hapa tutakuwa sio wale wanaotudhani na cheka cheka tu wakati wote. Naambia jamani, tunataka watu wanaomaanisha. Unakuja kanisani saa 5, saa 7, saa 8, una ibada imeisha. Toka rudi nyumbani. Kajipange vizuri nyumbani. Haleluya. Nataka watu wakisikia neno la Mungu linahubiriwa wanawahi mapema. Ibada inaanza saa 3, saa 2, unakuja saa 5. Maana yake nini? Unamaanisha wewe kweli? Tunaishi kwa mazoea. Njoo mbona ukisikia kuna mgao wa hela mahali fulani unakimbia asubuhi na mapema unawahi hizo hela. Mbona ukisikia kuna gawa kazi mahali fulani unajibu asubuhi kwenye interview? Kwa nini? Mbona mambo ya Mungu umekuwa nyuma sana? Unasikia njoo kanisani, unakuja hapa umechelewa na hutaki kusikia. Unakuja hapa saa 5, saa 6 tunatawanyika, ndio unakuja kanisani. Maana yake nini? Tutakuwa tuko serious kiasi gani? Maombi hutaki kuomba, tabia za kidunia zile zile. Hebu kaanza tumaanishe basi, tumaanishe. We need to be serious. Mungu anataka userious, tumaanishe. Kuna wakati mwingine nasema ingekuwa inawezekana tuwe na bakora, chapa bakora, twende kanisa. Anza kuchapa hapo sasa. Anze kuchapa hapo, chape. Eti chapa hapo uone. Hata kama kisiume. Yende kumshikia bakora tu. Ile tu kumshikia tu bakora hapa toshi. Ile ukishamshikia bakora tu, unamshikia bakora wewe ni nani? Mama yangu hajanichapa huyo kunichapa wewe ni nani? Haleluya. Sasa nataka nizungumze pointi moja tu. Nataka tumaanishe. Nataka kanisa hili limaanishe kumtafuta Mungu. Haleluya. Kuna hali niwaambia jamani, mimi mwenzenu hapa ninavyoongea hapa, niko hapa. Nina mdogo wangu anafunga ndoa leo, au kuna sherekea au anafunga ndoa. Lakini mimi niko hapa. Natamani kwenda, lakini nikifikiria kazi ya Mungu inakuwaje? Roho ananiambia bana hapana. Haya. Nikapiga hesabu kwenye harusi ya mdogo wangu na hapa. Roho anasema bana kazi yako iko. Nabaki. Yaani wanasema kwamba mwili unataka kwenda, roho anasema haiwezekani. Unamsikia nani? Roho Mtakatifu. Sio kwamba hela sina, hela ninayo, nimewaambia. Si ningeenda tu. Haleluya. Ningejiendea tu. Lakini nimeshindwa kwa sababu nafikiria inakuwaje. Niache kazi ya Mungu hapana. Ngoja nibaki tu. Haleluya. Sasa ni kwamba lakini nimeacha, usifikiri ndugu zangu wananichukuliaje. Watu wamemzoea mchungaji, wamezoea neno la Mungu, wamezoea kabisa. Wamekuwa watu unawahubiria Injili, lakini Injili ukiwahubiria wameshaizoea. Waambie waache, wameshazoea. Yanapita kana kwamba yani kwamba anasema tu atasema, akitoka hapa anaendelea kama kawaida. Ni kwa sababu roho ya mazoea imeweka ukuta, inazuia kwamba yale mafundisho yasiingie ndani yake na leta mabadiliko ndani yake. Kwa hiyo siku zinaenda hakuna badiliko lolote. Kwa hiyo mtu tabia zake ni zile zile. Kwa hiyo mazoea ni ukuta unaozuia nguvu za Mungu kupenya ndani ya mtu. Haleluya. Lakini mazoea yanapokuwa hayapo, yanaruhusu nguvu za Mungu zinamwingia mtu ndani, inabadilisha mtu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tafadhali naomba nikwambie kitu kimoja. Hupaswi kuishi kwa mazoea. Na ndio maana mtu anakuja kanisani hapa, yani anahudhuria kanisani lakini ndani yake mazoea. Anakuja kanisani anazini kama kawaida, anakuja kanisani tabia ni zile zile, yani habadiliki, yuko pale pale.